Hawa ndio wachambuzi ambao tulionao hapa Tanzania. Badala ya kuchambua mpira tactical, wao wanachambua mpira kwa kumtazama mchezaji kwa dakika ama kwa mchezo mmoja. Mchambuzi wa soka Tanzania Hans Rafael, mara baada ya mchezo wa Simba Day, Simba dhidi ya Gor Mahia kutamatika, mnyama akimcharaza Gor Mahia goli 2-0, mabao ya Simba yakifungwa na Mwamba Abdrazak Hamza pamoja na Steven Desse Mukwala. Wamecheza nyota wa kigeni, ameiteka mioyo ya mashabiki wengi hasa wa Simba Sports Club na wapenda soka kweli kweli. Nabi Kamara, mlinzi wa pembeni, mlinzi wa kulia kushoto, lakini pia kama kiungo ukabaji namba 6, amecheza katika kiwango bora zaidi. Lakini pia mlinzi wa mwisho Rushine De Reuck, kuna namna ameshawishi Simba Sports Club kuwa wamepata mrisi mzuri wa Chefondo Malone kwenye eneo la ulinzi, lakini bado kuna mianya ambayo Simba Sports Club kama hawataiziba mapema huenda ikawaletea shida kwenye michezo ya hapo mbeleni. Sasa turudi kwa Hans Rafael akizungumza kwa performance aliyoionyesha mchezaji Neo Maema kutoka pale Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini akijiunga na Simba Sports Club msimu huu. Amekuwa dakika 45 za kwanza ambazo ukiwa ndo mara ya kwanza unaitazama Simba na ukiwa haujapewa story kuhusu Neo Maema, kweli unaweza ukatoka usifahamu alikuwepo uwanjani ama hakuwepo. Ni mechi moja ambayo tunaweza tukasema pia inaweza kukutambulisha kwenye soka ama ikakufanya ukapotea kwenye soka kabisa, hasa ardhi ya Tanzania tunaifahamu. Neo Maema ameonyesha performance ya hali ya chini mno, kwa sababu si kama vile ambavyo watu wengi walikuwa wakitarajia kwamba soka la Afrika Kusini ni soka la kuvutia. Aliattempt moja shuti ambalo ilikwenda nje, ile ndiyo ambayo ilitaka kutukumbusha kuhusu Neo Maema ni nani, lakini baada ya hapo hatukuona kashikashi zake Neo Maema kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza zingine. Lakini Hans Rafael yeye akisema hajaona wala haoni faida ya Simba kuwa na Neo Maema kwenye zoni ya 14 kwa sababu hajaona akitengeneza madhara yoyote yale. Ni mchezaji wa kawaida mno. Yeye akimpa muda na kusema kwamba asubiri tarehe 16 huenda akamfurahisha ama akaonesha kitu kingine cha tofauti. Itosha kusema kwamba Neo Maema anapaswa kupewa time, kwa sababu ukisema kwamba hajapata game time, tutakwambia alikuwa anacheza chani juzi tu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitaji aidha mazingira kuyazoea ama kwa sababu ya umri wake pia na soka ambalo alikuwa akicheza Afrika Kusini na Tanzania huenda ikawa ni tofauti, haijamkubali. Lakini yote kwa yote, Neo Maema bado still anahitaji kuonesha kitu kikubwa kulingana na matarajio ya mashabiki wa Simba Sports Club kwa kile ambacho walikiona kwa mchezaji, viongozi sasa waje kuonesha na mashabiki ili waweze kulizia kama ambavyo ameonesha kwenye mechi ya kwanza Nabi Kamara, fundi haswa, fundi kweli kweli, na Rushine De Reuck pamoja na Anthony Mligo, super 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 Anthony Mligo kwenye upande wa kushoto amecheza katika jitihada kubwa, amecheza kwa performance ya hali ya juu na amewashawishi mashabiki wa Simba kweli kwamba bado kuna wachezaji ambao ni wazao wanaweza wakaonesha kitu kama kile ambacho aliyetoka pale Simba alikuwa anakionesha, na ndicho ambacho amekwenda kukifanya Anthony Mligo. Kwenye kushambulia yupo, kwenye kuzuia yupo, anapohitajika kwenye eneo la mwisho anafika kwa wakati na kufanya kile ambacho kinahitajika kufanyika. Mimi nitoe kongole kubwa kwa mchezo wake wa kwanza akiwa na jezi ya Simba mbele ya mashabiki waliojaa uwanja Benjamin Mkapa zaidi ya 60,000, akiwafurahisha na kuhakikisha kwamba wanalizika na usajili wake ndani ya Simba. Lakini kwa Neo Maema kuna safari ya kujitafuta ndani ya Simba.